Min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala Abu Daud, al-Imam Abu Daud amepokea katika sunani yake kwenye kitabu Tahara hadithi nambari 336 katika hadithi kutoka kwenye hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma amesema Jabir, kharajna fi safarin, tulitoka sisi katika safari moja tukiwa tuko safarini. Fa asaba rajulan minna hajarun, likampata mtu katika sisi, likampata mtu mmoja katika sisi jiwe, jiwe likawa limempata, limerushwa jiwe likampiga mwenzetu mmoja kwenye kichwa chake. Fashajjahu fi ra'sihi, likampasua katika kichwa chake. Jiwe limekuja likatua kichwani, pa likampasua kichwa, akawa amepatwa na tatizo tayari. Fika wakati wa kulala akalala bwana, akapumzika. Wakati amelala, thumma ihtalam, kisha akaota kwamba anafanya jimai, akatokwa na manii. Fasala ashabahu, akawauliza wenzake, jamani, mimi naona nina jeraha, lakini nimeota mimi na janaba, sasa nafanyaje kwa hali hii? Faqala, akasema yule mtu akauliza, yani hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum, je, mtanipatia mimi rukhsa yoyote ya tayammum? Naweza kutayammam? Mkiangalia angalia huko hakuna labda mtu mwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoelekeza, inatoa hukumu kwa mtu mwenye hali kama yangu, kwamba nikiwa kama hivi mimi nifanyeje? Aliuliza kwa sababu watu wako wengi na kuna watu tofauti tofauti, pengine wenzake wamemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea hali kama hii bil khusus. Hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum, je, mnanipatia mimi rukhsa yoyote katika kutayammam? Qalu ma najidu laka rukhsa, wakasema wale watu namjibu, hatupati kwako wewe rukhsa yoyote. Wa anta taqdiru ala alma, na wewe unaweza kuyatumia maji. Rukhsa ya nini? Kaoge. Faghtasal, akaoga yule bwana, akajitia maji. Famat, akafa. Famat, akafa. Jeraha lile kubwa kichwani, na janaba, akajitia maji akafa, ikawa ni sababu ya kifo chake. Falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ukhbira bidhalik, tulipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akaelezewa hilo, ya Rasulullah, sisi tulipokuwa safarini yule mwenzetu fulani basi yule alipatwa na hivi na hivi na hivi, tukamwambia hivi, akaoga akafa. Faqal, akasema sallallahu alaihi wasallam, qataluhu, wamemuua. Wale ile fatwa ile, wamemuua mwenzao. Qataluhu qatalahumullah, ni maneno yanazungumzwa, maana yake ni kuwapiza, lakini huzungumzwa kwa lengo la kufanya zajiri katika kukemea, yani haikusudiwi ile dhahiri yake, ni maneno huzungumzwa katika lugha ya Kiarabu, haikusudiwi kuwapiza na kulaani, lakini asli ya ibara yenyewe ilivyo, mtu akisema qatalahumullah au qatalahumullah, kwa maana Allah amlaani, lakini hapa haikusudiwa laana. Waarabu hawatumii neno laana ila katika kwa maana yake na asili yake katika kulaani. Haifai kusema la'anahumullah, lakini uslubu wa qatalahumullah upo unatumika hata kama ikiwa mtu hakukusudia ile maana yake. Kwa qataluhu qatalahumullah, wamemuua, qatalahumullah. Ala sa'alu idh lam ya'lamu, kwa nini hawakuuliza? Wao pia waliulizwa, walitakiwa waulize. Ala sa'alu, kwa nini hawakuuliza? Idh lam ya'lamu, wakati, idh kwa maana wakati, kwa maana ya hin. Idh lam ya'lamu, pale ambapo hawakujua. Kwa nini wasiulize na wao? Ina maana waliulizwa baadhi yao, na hao baadhi hawakutaka kuuliza. Bila shaka wapo ambao walikuwa na elimu ya jambo hilo. Sasa kwa nini wasiwaulize wenzao? Fa innama, hapa ndo mahali shahid, Fa innama shifaa'ul 'ayyi as-su'alu. Al-'ayyu, hakika hapana vingine dawa ya ujinga ni kuuliza. Kuna al-'ayyu na al-'ayyu, sawa. Al-'ayyu maana yake nini? Maana yake nini? Iko al-'ayyu kwa maana taab, taab kuchoka ile. Pia al-'ayyu kwa maana ya al-'ayyu al-'ajzu 'an al-jima'i, مثل al-'ayyu. Al-'ayyu kwa maana alladhi la yastati'u an yasil ila muradihi bi awjaz al-'ibara, mtu ambaye si fasaha, atazungumza na kueleza kitu kidogo, atazunguka hapo kitu kidogo tu, aeleze kuna hivi basi na hivi, atazungusha maneno, hana ule ufasaha uhodari wa kueleza. Al-iyu ni ujinga, sawa. Haya, kwa hiyo dawa ya ujinga ni kuuliza. Inma kana yakfihi an yatayammam, hakika hapana vingine, kulikuwa kuna mtosha yeye kutayammam. Inma kana atayammumu yakfihi, kwa asili yake iko hivyo. Hakika hapana vingine, kutayammam kuna mtosha. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtosha yeye kutayammam, wa ya'sira au ya'siba, na kufunga utepe, yani kufunga jeraha lake kama kufunga bendeji hivi, akalifunga lile jeraha lake vizuri tu, asiliache wazi. Ala jurhihi khirqatan au yasib ala jurhihi khirqatan, na kufunga juu ya jeraha lake kitambaa. Thumma yamsaha alaiha, kisha apanguse maji juu yake. Wayaghsila saira jasadihi, na kukiosha kiwiliwili chake chote. Sehemu iliyobakia katika mwili wake aioshe, aoge sasa. Lakini sehemu ile jeraha angefunga kitambaa pale, kisha akapangusa maji juu yake, ilikuwa inatosha hili. Fa akhbara anna aljahla da'un, akaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ujinga nao ni ugonjwa. Wa anna shifaahu su'alu, na kwamba tiba yake, ponyo yake ni kuuliza.